قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا لينير في الظلمات كل حقيقة فهما سقى أهل العقول.
Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, swala letu la leo linasema kutia maji katika shingo wakati wa kutia udhu. Je, hii ni sunna? Na je, kwa nini maibadhi wakawa ni peke yao wanatia maji katika shingo? Na swala langu limekuja zaidi kutokana kwamba nimesikia katika baadhi ya redio zetu hapa Tanzania kwamba mwenye kutia maji shingoni wakati wa udhu, basi udhu wake ni batil na sala arejeshe. Naam, ili swala lina vipengele kadha wa kadha, tutajaribu insha Allahu taala kulijibu kwa ufupi na kwa kadri itakavyowezekana. Tufahamu kwanza kuna kipengele hichi. Je, kutia maji kwanza, je ni sunna kutia maji shingoni wakati wa udhu? Je, kuna batilisha udhu? Je, maibadhi kutia maji shingoni wakati wa udhu, kwa nini wawe ni peke yao? Na ala kulli hal, labda ni vipengele hivyo vitatu kiharaka haraka, na zaidi tutakutana navyo wakati tunajibu swala hili. Kuwa kitu ni sunna au si sunna yategemea mashiko mtu aliyoshika, ndio hapo itakuwa ni sunna au si sunna. Kwa mfano, anaitia maji shingoni kwa kuwa ana dalili, kaiamini dalili hiyo kwamba imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa mtazamo wake yeye itakuwa anafanya sunna, yeye itakuwa anafanya sunna. Na ambaye anatia maji shingoni au sehemu nyingine na hana dalili yoyote ile, basi tu ni utashi wake kaamua niongeze kiungo changu, huyo atakuwa hatekelezi sunna, huyo atakuwa kaleta bid'a la asasa laha min as-sihha wa lam tathbut an nabii sallallahu alayhi wa sallam wa innama ikhtara'aha min indi nafsihi wa hadha batilun yuraddu alayhi. Ama yule ambaye atajiamulia tu mwenyewe, hajapokea mapokezi hayo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala popote pale ambapo badala yake iwe ni kutoka kwenye Qur'an, basi huyu itakuwa kaleta kitu cha batil, na batil hiyo itakuwa anarejeshewa mwenyewe hapa hapa duniani kwanza anarejeshewa, na akhira atakuwa na adhabun shadid. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yoyote atakayeanzisha jambo lolote ambalo halimo katika dini yetu hii, basi mtu huyo anarejeshewa nalo mwenyewe. Kwa hivyo kama nilivyotangulia kusema, ikiwa kuna mtu kakamata dalili na akaona yeye imemtulikia imethibiti, huyo tutakuwa ataambiwa anatekeleza sunna, na yeye mwenyewe atakuwa anaona anatekeleza sunna. Iliyokuwa haijathibiti kwake, tasema huyu hatekelezi sunna na jambo hili halikusihi. Lugha zitakazotumika za kielimu sio za kijazba, ni kwamba hili jambo halijathibiti na halina msingi au ni dhaifu. Kwanza tukomee hapo katika pointi hiyo, tuje katika pointi nyingine. Je, udhu wake utakuwa ni sahih? Na je, sala inathibiti? Narejea tena kwamba kipengele hichi kina uhusiano mkubwa na kipengele kilichotangulia. Ikiwa huyu aliyetia maji shingoni ana dalili kaishika, bisarfi nadhar an quwwat hadha dalil wa du'fihi, tukiachilia mbali umadhubuti wa dalili hii na udhaifu wake, basi ikiwa yeye mwenyewe kaona ni sahihi, basi huyo udhu wake ni sahihi na sala yake itakuwa iko sahiha kabisa, wala hairejeshi.
Mbali ya kwamba pengine ikija ikiangaliwa inaonekana kwamba hadithi hii si dhaifu, si matin, si yenye nguvu aliyoitumia, hadithi aliyotegemea si yenye nguvu, sala yake itabaki kuwa ni sahihi na harejeshi sala yoyote kama hizo fatwa zinavyolengwa kupitia katika redio labda na sehemu nyingine za mitandaoni. Hilo ni jambo la pili la kufahamu. Ama ikiwa mwenyewe tukaamua, hana dalili, hana mashiko yote, udhu utakuwa ni batil na utakuwa hausihi, kwa sababu sivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna mambo mawili hapa naomba ya mtulikie mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji. Kuna mtu kashika dalili na kuna mwingine hana dalili yote. Na nikisema hana dalili sio kwamba uende kwa awamu nas wasiofahamu kitu waambie dalili yako iko wapi, kwa sababu ibada za wengi ya watu wa kawaida ni za kurithi na za kufundishwa kivitendo, sio kidalili. Kwa hivyo pengine sala yake yote yeye anaijua kivitendo, haijui kidalili. Kimwambia takbiratul ihram dalili yake hawezi kuijua, lakini kasomeshwa na kafundishwa, ukifika hapa utoe takbiratul ihram, usonge mbele, urukuu, ukae tashahud, baadaye utoe salamu. Hizi harakati anazijua khutwa khutwa, wa kulli khutwa yadhauha fi mahaliha, na kila hatua anaiweka pahala pake. Na kusudia yule mwalimu ambaye anajua ndio akumuuliza unayo dalili, huna dalili. Suala la tatu au kipengele cha tatu labda niseme ni kile ambacho tulisema, kwa nini maibadhi pengine wapwekeke na kitendo hichi cha kutia maji shingoni. Hichi kipengele kimegawika sehemu mbili kwa hakika. Ukija ukiangalia maibadhi ndani ya madhhabi ya kiibadhi, sio wote wanaosema kwamba kutia maji shingoni imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa hadithi iliyokuwa ni madhubuti. Kalla, ni baadhi ya ahli alilm, bali alqudama minhum la yaquluna bidhalika itlaqan, bali waliotangulia katika ahli alilmi min ulamai ahli alhaqi walistiqama alibadiyya la yaquluna bimashi alunuq, hawasemi kabisa katika udhu kwamba kuna kupangusa shingo. Na iko hadithi ya kutia udhu katika Musnad ar-Rabi, shingo hamna. Hilo moja. Na hata al-Imamu Nuruddin Salimi katika kitabu cha kujifundishia Talqini Subyan cha vijana alichokitunga special kwa vijana, basi kataja viungo vya udhu vyote. Baada ya kumaliza akasema wastahabbahu ba'dhu ahli al-ilmi au wastahabba ba'dhu ahli al-ilm au al-ulama masha al-unuqi, wamependelea baadhi ya wenye elimu au baadhi ya maulama kupangusa shingo. Kwa hivyo hilo kwanza lifahamike ndani ya madhhab ya kiibadhi, hili suala liko hivyo. Na mwisho kabisa tuseme lile suala au tuzungumzie suala la kusema kwa nini ma ahli haqi wal istiqama wamepwekeka na suala hili pekee. Hili suala kwa hakika hawajalisema wao peke yao madhhabi ya kiibadhi, liko kwa maulama kadha kadha wa ahli sunna wal jamaa. Hapa nitaji haraka haraka tu kwamba kupangusa shingo ni kauli ya Imam al-Ghazali, kalitaja swala hili katika vitabu vyake viwili kikiwemo Ihya Ulumuddin, kakitaja Ar-Rafi'i, kataja swala hili Ar-Rafi'i katika maimamu wa Kishafi. Abu al-Abbas pia kalitaja swala hili la kupangusa shingo, wal Qadhi Hussein, wa huwa ahadu qawlai Shafi'i, na ni moja kati ya kauli mbili za Imamu Shafi'i. Waqala bihi kathirun min a'immati al-Hanafiyya, na maulama wa Hanafi swala hili wanalo kwa wingi. Labda nimkumbushe tu mpenzi msikilizaji na mpenzi mfuatiliaji kwamba zamani kulikuwa na vijuzuu vile vijuzuu vya juzuu amma, watoto walivyokuwa wakisomea chuoni, basi kulikuwa na picha kutia udhu.
Miongoni mwa picha zile ni kijana au mtu anatia maji shingoni. Kwa ajili vijuzuu vile vilikuwa vinachapishwa kutoka India. Kwa hivyo alikuwa anatia zile taratibu za kujifundisha udhu kwa madhhabi ya Hanafi, halafu zinakuja pande zetu ambao kuna Mashafii na kuna maibadhi huku. Basi maibadhi au watoto tulivyokuwa wadogo tukiona, ala, kumbe hili suala liko, kumbe liko kwa madhhabi ya Mahanafi, na pia ni kauli moja kati ya kauli mbili za Imamu Shafii. Si hivyo pia ni kauli au riwaya an Ahmad bin Hanbal. Kwa hivyo suala la kusema sijui mtu atie udhu tena arejeshe sala, hili ni suala la kukurupuka na la yultafatu ilaihi, na anayetaka zaidi kuangalia masala haya aende katika Ihya Ulumuddin juzu ya kwanza ukurasa 197, au tafute mlango wa udhu, ataona swala hilo limetajwa. Pia arejee kitabu cha Al-Majmu' au Sharh al-Muhadhab li al-Imami An-Nawawi, al-Imam An-Nawawi. Na vitabu vingine Bidayati al-Hidayah cha Al-Ghazali, pia kitabu kidogo sana au ni risala, pia atizame katika kitabu hicho. Naam, na nimalizie kusema waliosema kwamba inajuzu kutia maji shingoni wametegemea hadithi, lakini inda tahqiq hadha alhadith lam yathbut ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Wametegemea hadithi, lakini ikifanyiwa hakiki hadithi hii haikusihi, japo kwamba Ash-Shawkani kaitetea sana na kakaribia kuisahihisha katika Nail al-Awtar. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfiki fi dunya wa fil akhirah. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
سامت الأرواح تسبيحا له وسرت ترتل قوله ترتيلا.
Wa shukran.
هذا سؤال الذكر فينا هاديا يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.